Okay, Zari pamoja na Hamisa waendelea kurushiana vijembe kupitia account zao za Snapchat pamoja na Instagram. Hii ni baada ya kuhost party nchini Uganda ambapo maneno yamekuwa kila kona na watu kusema kuwa vijembe hivyo wanavyorushiana ni kutokana na mashindano wanayoyafanya wao kwa wao. So Hamisa aonyesha kuendelea kurusha vijembe kupitia Snapchat account yake na kuandika caption inayosema, wewe endelea kulilia kuvishwa pete wakati mwenzako mume wa mtu tayari. Alafu post nyingine akaandika caption inayosema, hivi Eda ulikaa bi mjane? Akamalizia tena kwa post nyingine inayosema, mara pap malaria imekupanda kichwani. Hayo ni maneno aliyoyaandika Hamisa kwenye Snapchat account yake. Ila ukija kwenye upande wa Instagram, Zari amepost tangazo la GSM na kuandika caption inayosema, vitu original na vya kisasa toka GSM. Wazazi wenye uthubutu watoto zao watavaa hadi vipate kutu, ila si kwa wale waliokimbilia Kisutu wakatoka tupu. Caption aliyoiandika Zari kupitia Instagram account yake imehusishwa na Hamisa kipindi alivyomfungulia kesi Diamond Platnumz ya kudai matunzo ya mtoto, ila mwisho wa siku ilionekana kama Hamisa ameshindwa kesi hivi. Na Hamisa akaona sio mbaya, akaamua kupost video kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anacheza wimbo wa Diamond Platnumz aliowashirikisha P Square kidogo na kuandika caption inayosema, mtoto wa mzee Hassan, kama nakuona utakavyompanikia ka, kumbe mpaka kwenye tuzo uliendaga naye ndiyo, alafu alishinda tuzo tatu kwa mpigo, sasa banange na cheka kiganda. Na hayo ndio maneno ya Hamisa Mobetto kupitia ukurasa wake wa Instagram. Basi ili kuendelea kupata stories na updates kama hizi, endelea tu kukaa karibu na Ayo TV na usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Millard Ayo na tembelea website yetu millardayo.com, Facebook, Instagram na Snapchat. Jina ni moja tu la Millard Ayo. Na usisahau kutembelea Twitter page yetu ambayo ni Ayo TV. Hii ni Ayo TV Entertainment and my name is Bina Kasembo.